Wa darasa la kwanza waende shuleni ifikapo Januari hii ya mwaka 2022. Tusikae na watoto nyumbani hatujawaandikisha. Kwa hiyo kuna taarifa yangu itakuja ya kutembea nyumba hadi nyumba kutafuta watoto wasioandikishwa kwenda shule. Elimu bure kuanzia chekechea mpaka form 4. Uvumi, uongo wowote wa kusema kwamba kuna michango niwathibitishie. Mkuu wa mkoa kasema na mimi nasema hakuna mchango wa aina yoyote ule unaohusiana na mtoto kwenda shuleni, awe wa chekechea, awe wa darasa la kwanza au wa form 1. Kwa hiyo pelekeni watoto wote waliofaulu shuleni. Na utaratibu wa mwaka huu kama haujafika kwenu, ila mna bahati, jana nimekaa na watu wa Bubiki, leo nyie katika mwaka huu wa 2022 ndio nyie naanza nanyi, mnapata mambo mazuri kabla sijachanganyikiwa huko katikati ya mwaka. Sasa mpeleke watoto shule. Kuna wengine mna uwezo mnasema wa kwangu waende Santa Peter, sijui shule ya private na nini, lakini kwanza imeshauriwa aanzie pale apate namba ya kujisajili, atahama. Hujakatazwa, atahama katika utaratibu unaotakiwa. Namba yake hiyo anaenda nayo shule hiyo ya private. Ndio utaratibu wa mwaka huu. Maafisa elimu watakuja kuzungumzia vizuri. Mratibu yupo hapa?
Hapana, yuko Kishapu.
Yuko Kishapu, lakini una taarifa za kufanya nani? Sensa ya watu uandikishaji?
Ndio, nina taarifa.
Una nyumba hadi nyumba kuanzia jana. Muendelee mashindano. Kesho kutwa Alhamisi. Mmeambiwa mnafanya nini? Naleta nini?
Ndio nasubiri kikao cha leo ambacho ameenda kukaa Kishapu nipate taarifa.
Mtaleta taarifa. Nazitaka mimi mwenyewe ofisini kwangu taarifa za uandikishaji. Msipungue chini ya asilimia 98, mwende mpaka 130 uandikishaji wa darasa la kwanza na form 1.
Sawa.
Hii ninaitaka kwa sababu tunataka tuonyeshe. Unajua sisi viongozi wengine tulioteuliwa kumsaidia rais, rais ametutuma kwamba changamoto ndio maisha yetu. Sasa mkinifukuzia changamoto zisiwepo, basi mi naenda kwa kina nani Shija, naenda kuomba mitobolo nakula na nenepa tu. Maana sina kazi. Wewe ukiniletea changamoto mimi zikinisumbua, mi ndio raha yangu. Kesho nikikuta madarasa yamejaa wanafunzi wale niliowaambia waende wakaandikishwe, darasa kwanza limefurika, nje watoto wanasomea nje. Tena ile sasa narudi, mama, mama unajua kumbe watoto wengi sana wengine wamekosa madarasa. Tunayo tena changamoto. Jamani tujenge, tunajenga. Tupata hela tunajenga. Fanya nini? Tunajenga. Form 1 tunajenga. Shule zinaanzishwa. Nini? Walimu haya. Hizo changamoto ndio wengine maisha yetu, ili nyie mpate maendeleo. Muinuke kutoka hapo mlipo, mwende mbele, kila mtu asome, kila mtu achangamke, kila mtu apate mapato, kila mtu, hakuna nani changamoto hizo. Kwa hiyo bila changamoto sio maisha yetu sisi wengine. Na hawa wazee hawa wanatusimamia sisi, tumezitatua hizo. Kwa hiyo nendeni, tumesema tumejenga madarasa. Je, mkienda kuandikisha na watoto wote wakienda shule, tunayo hiyo changamoto? Kama tunayo, tuongeze fedha tuendelee, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hilo niwaombe sana.